Janga la mapenzi ya jinsia moja linazidi kushamiri siku hadi siku, na mwanzo tulizoea kuona mambo haya katika nchi za magharibi tu yakifanyika waziwazi, lakini huku kwetu ilikuwa ni mwiko na wachache waliofanya hivyo walijificha hasa kwa kutunza aibu yao. Lakini hali si hivyo sasa, mambo yamebadilika sana, kwa sababu mambo ni waziwazi na kila siku mambo yanazoeleka, na taratibu tunaanza kuona kama ni vitu vya kawaida. But unajua ni kwa nini tumefika hapa? Umewahi kusikia issue ya New World Order, kwamba iko mipango ya watu wachache ambao mara nyingi hufahamika kama elites, na watu huku mtaani wamewapa majina kibao kama Illuminati, Freemasons na watu wengine kibao ambao wamekuwa wakiwaterm kulingana na terminologies mbalimbali. And of course hiki ni kikundi cha watu wachache ambao wanapambana kila siku kukicha kuhakikisha wanaishape dunia kuwa rahisi kutawalika, na miongoni mwa jambo ambalo wanalifanya ni kuua kabisa familia. And we all know kwamba familia ndo nguzo muhimu katika kutengeneza jamii iliyokuwa bora. Fuatilia viongozi wote mashuhuri waliofanya vizuri katika duru za kisiasa, wana michezo, wana muziki, wote walikuwa na familia imara ambazo zilisimama kuhakikisha kwamba zinatengeneza maadili bora kwa ajili ya watoto wao. Na kwa wale ambao walifeli, ukifuatilia utagundua kwamba background ya malezi yao yalikuwa mabovu, ndo maana walifeli. So hao jamaa walichokigundua ni kwamba ili tuweze kutawala dunia kirahisi, inabidi tuhakikishe kwamba tunapata watu ambao ni mazuzu. Sasa tunawapata vipi? Moja kati ya mbinu ambayo anaitumia ni kuteketeza kabisa kitu ambacho kinaitwa familia. That's why haishangazi kusikia story za single mothers, single fathers, mtu hataki tena ndoa, wakioana wanaachana kirahisi sana. Nowadays it's a fashion, unakuta mtu ana ndoa karibia tatu zote zimemshinda. So it's a normal issue. Ukitazama kwa juu juu utaona it's just the situation, but deep down this is a plan, na wamefanikiwa kwa asilimia kadhaa. And listen, hii sio issue ya jana wala juzi, ni mpango wa muda mrefu sana, na hata waliochora mipango hiyo hawapo hai tena, na wanaoendeleza wameirithi tu kutoka kwa hao waanzilishi. Hapa nazungumzia Illuminati, nitazizungumzia next time, but for today acha nijikite hapa kwenye kutazama jinsi ambavyo wasanii wanatumika bila kujua au kwa kujua kupromoti mapenzi ya jinsia moja, kitu ambacho ni hatari zaidi kuwahi kutokea ulimwenguni. Kwa hapa tulipofikia, jamii haibadilishwi tena na mitutu ya bunduki. They just capture mind, then unakaa kwenye mpango wao bila wewe kujua, na hata ukijua inakuwa too late. Silaha wanayoitumia hapo ni music industry, na hapa nazungumzia wasanii, directors, producers, dancers, designers na wengine kibao ambao unaweza kuwa mention ambao wanahusika katika kutengeneza game ya music duniani kote. And mind you, hii issue ipo duniani kote, but let our case study be Tanzania, kwa sababu hapo ndipo utaelewa kirahisi zaidi. As we all agreed kwamba na hakuna namna utajitenga na muziki, so kwa kujua hilo walichagua muziki kuingiza ajenda zao kimya kimya. Ilianza kwa msanii wa kiume kujiremba sana, mfano makeup, mawigi, mavazi ya kike, makeup, kucheza kike. Mfano kama Bongo kuna time vitu vili trend, ikawa ni fashion kwa wasanii kuvaa sketi. And katika rekodi zangu hapa wasanii ambao nawakumbuka walivaa sketi bana ni Harmonize, Konde Boy all the way from Mtwara, lakini pia Barnaba Classic Boy, mmoja kati ya legend noma kabisa katika music industry ya Tanzania. Hawa walivaa masketi. Lakini utakumbuka kwamba msanii wa kwanza ku entertain mambo ya kujilembalemba sana walikuwa kina Bob Junior, kina Diamond Platnumz. Walianza kupaka wanja kwenye video zao, walianza kufanya makeup kwenye video zao, baadaye wasanii wote wakafata. So nowadays it's no issue kwa mtoto wa kiume kupaka makeup, unajua, kujilemba, unajua, kwenda saluni, sijui kutengeneza kucha, vitu fulani hivi ambavyo sio masculinity, vimekaa kifeminine. Though wengine wana mtazamo tofauti na kuhisi kwamba it's just normal. Ukitazama kwa juu juu utaona normal, lakini ukifungua jicho, yo, it's not normal anymore. Lakini pia kupitia ushawishi wa wasanii wakubwa, mfano Diamond Platnumz anafanya kazi na designers kama Noel, lakini pia mtangazaji Juma Lokole. Kama haitoshi, anaonyesha kabisa kuwa sapoti baadhi ya vijana kama kina Uncle T. Ukimtazama Noel jinsi alivyo, anaonyesha kabisa ni mtu ambaye ana entertain mambo ya mapenzi ya jinsia moja kwa jinsi ambavyo anavyojiweka.
We all know kwamba kuna namna mtoto wa kiume katika tamaduni zetu za Kitanzania unapaswa kuwa, lakini go and look to Noel, jinsi ambavyo amejiweka. Achana na huyo. Hivi karibuni ili trend chatting ambayo ilivujishwa na Sutbega, mmoja kati ya washikaji lakini pia wafanyabiashara wa mavazi hapa Tanzania, akichati na Juma Lokole. And Juma Lokole anaonyesha kumtaka Sutbega katika mambo ya kimapenzi. Juma Lokole na Sutbega wote ni watoto wa kiume, so hayo ni mapenzi ya jinsia moja. Okay, Uncle T always ana trend kutokana na vitu ambavyo anavifanya, lakini ukimtazama tu unajua kwamba ni mwana ambaye asha left group. And hata baadhi ya interview zake anasema yeye yuko na sponsor na anamspoil sponsor wake na anatamani kumwambia sponsor punguza kidogo, ushanifahamu vizuri. So ukitazama tunaona ni mieyusho, lakini sio Diamond peke yake, kina Uncle T wanasapotiwa na watu kama kina Nandy, ushanifahamu vizuri eh? Wasanii wengi tu ambao wapo kwenye hii industry kubwa ya music Tanzania wamekuwa wakipromote kwa namna moja ama nyingine hawa watu ambao wanaonekana kabisa ni watu wa mapenzi ya jinsia moja. So hiki kitu kikitazama kinaonekana kama ni kawaida, lakini kinapita kwenye mindset za watu na kuona kwamba it's just normal, kwa sababu tukubali tukatae ni kwamba hawa wasanii wana mafansi ambao wanawatazama na wanawapenda na wanachukua kila kitu kutoka kwao. Ushanifahamu vizuri. So kuna possibility kubwa kabisa kwa vijana wengi kuona kila ambacho Diamond anakifanya kuwa karibu na watu wa michezo hiyo, it's just normal. So na yeye aka entertain kuwa nao karibu. And guess what? Unajua nini kitatokea? Wakiwa karibu lazima tu kuna vitu vita happen, lazima nyaya zigusane, moto tawaka. Ndivyo ambavyo tabia na spread, kwa sababu huyo naye atatoka hapo ataenda kuspread kwa mtu mwingine, inakuwa mazoea, baadaye anajikuta ni mteja, hawezi kabisa kutoka kwenye tabia hiyo. Mwisho wa siku tunakuja kushtuka, wapi tumeanguka, lakini kumbe tuli entertain vitu kama hivi ambavyo vinapitia kwenye industry music. Ushanifahamu vizuri eh? Wasanii kama kioo cha jamii kwa namna moja ama nyingine wanachangia kwa kiasi kikubwa kabisa kupromote masuala ya ushoga. And bad enough ni kwamba pamoja na kwamba ni kosa kisheria katika nchi ya Tanzania, hatuoni msanii hata mmoja akitumia platform yake kukemea mambo hayo. Okay, basi watunge hata nyimbo basi tuone kwamba hata kama akifa leo tujue kwamba ujamaa aliwahi kuandika wimbo huu akapinga jambo hili, hakubaliani nalo. Wamechill tu, wamekaa kimya tu, wanaangalia trend na Uncle T akitrend wanaruka naye. Ushanifahamu vizuri eh? So kwa namna moja ama nyingine, this artist duniani kote, leo tumejikita kwa Tanzania, lakini trust me, hii issue iko worldwide, na huko worldwide ni mbaya zaidi. Tunakumbuka Nas X, moja kati ya rappers noma kabisa, lakini yeye anapromote nyimbo zake kwa kuvaa mavazi ya kike, lakini pia video zake anatia kinyao ukiwa na hasira. But you have to understand kwamba hii ni mipango ya watu fulani ambao wako nyuma ya mchezo, wana operate kila kitu, right? Asante kwa kunisikiliza. Naitwa Goodwise. Today ilikuwa hapo. Guess what? Next tutazungumzia kitu gani? Niandikie kwenye comment unataka makala inayozungumzia issue gani. Asante kwa kunisikiliza once again. Goodwise.